Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain amin. Fasl. Tunaendelea na darasa kitabu cha Ghayatul Ikhtisari pamoja na sherehe yake Fathul Qarib al-Mujib. Tuko katika zaka. Nasema faslun fi zakati adh-dhahabi wal-fidda. Faslu hii katika zaka ya dhahabu na fidda. Nasoma matni tu kwanza. Wa nisabu dhahabi, na kiwango cha dhahabu 20 mithqalan, mithqali 20. Tutakuja kueleza. Wafihi, ndani hiyo mithqali 20, rubu'ul ushri, itatolewa robo ya fungu la 10. Wa huwa nisfu mithqalin, nayo ni nusu ya mithqali. Kiwango cha dhahabu cha kutolewa fedha itimie mithqali 20. Mithqali 20 inatolewa robo al-ushr. Robo al-ushr inapigwa fungu ile ushri 20, ile mithqali 20 inakuwa fungu 10. Inakuja mbili mbili, eh? Sawa? Inakuja mbili mbili. Mbili mbili ukitoa nusu ile mbili moja ile ndio fungu la 10. Mbili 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 mara 10, ile mbili moja ndio fungu la 10, ndio al-ushr. Sasa inatolewa robo. Robo itakuwa ngapi? Ndio anasema huwa nisfu mithqali, itakuwa nusu ya mithqali. Kwa sababu mithqali ziko mbili katika ile fungu la 10, mithqali zitakuwa ziko mbili. Zile mithqali ziko mbili, ukitoa robo inakuwa ni nusu ya mithqali. Ndio aliposema hapa wa huwa nisfu mithqal, nusu ya mithqali. Wa fi ma zada, na kilichozidi ala 20, juu ya zile mithqali 20, pengine ana mithqali 21, 22, 23, 24. Wa fi ma zada ala 20 mithqala, na kile kilichozidi juu ya mithqali 20 bihisabihi, itafanywa hesabu yake. Kinyume na wanyama. Wanyama umeambiwa watano ngamia, kisha 6, 7, 8 hutoi, unatoa wale wale watano, mbuzi mmoja. Ukifika ngamia 10 ndio utatoa mbuzi wawili. 11, 12, 13, 14 mbuzi wale wale wawili. Ukifika ngamia 15 mbuzi watatu. Tupo. Sasa katika dhahabu na fedha hakuna mpango huu. Fa ma zada fa bihisabi, kitakachozidi juu ya kiwango kitafanywa hesabu, kitaingia ndani ya hesabu. Umefahamiana? Mwanzo wa kiwango ni mithqali 20. Wewe una mithqali 23, utatoa mithqali 20 tu? Hapana. Ile 23 zote utazipiga fungu 10. Sawa? 23 utapiga fungu 10, fungu la 10 utajigawa mara 4. Ukishagawa mara 4 ndio unatoa robo. Ile ndio inaitwa robo al-ushri. Ile fungu la 10 ndio ushri, robo yake ndio utatoa, ndio zaka ya mithqali zile 23. Sasa hapa hizi mwanzo wa kiwango ni mithqali 20. Mithqali 20 zaka yake ni nusu ya fungu la 10. Robo al-ushri kasema Sheikh, sio? Robo al-ushri, robo ya fungu la 10. Mithqali 20 ukiipiga, ukiigawa, kigawa mara 10 unapata mbili mbili. Mithqali 20 ukigawa mara 10 unapata mbili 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 mpaka zinatimia 20. Mafungu yanakuwa 10 yani. Sasa fungu moja lile linaitwa ushuru, ambazo ndio zitakuwa mithqali 20, sawa? Zile mithqali mbili zile ndio robo na ushri, ndio ushri, ndio fungu la 10. Sasa unatoa robo. Mithqali mbili robo yake ni nusu ya mithqali. Sawa? Mithqali mbili robo yake ni nusu ya mithqali. Sijui tuko pamoja? Haya. Fima zada la 20 mithqala, na kilichozidi juu ya mithqali 20 bihisabi, kitafanywa hesabu yake. Wa in qalla zaidu, hata kilichozidi kwa kichache kitaitiwa ndani hesabu, akisamehewi.
Tofauti na wanyama eh? Jamaa ngamia watano, ngamia 6, 7, 8, 9, hesabu ile ile. Ngamia kama ngamia watano atatoa mbuzi moja. Akifika ngamia 10 atatoa mbuzi wawili. Ngamia 11, 12, 13, 14 mbuzi wale wawili. Ngamia 15 atatoa mbuzi watatu. Sasa wale waliozidi hafanyiwi hesabu, Mungu kasamehe pale. Lakini katika fedha na dhahabu, fama zada fabihisabihi, kitakachozidi kitatiwa na nisabu. Yaani fungu zote zile utazitia ndani ya fungu 10, upige hesabu, utoe fungu la 10, kisha utoe robo ile fungu la 10. Sawa? Naam. Tayeb. Tunarudi sasa. Anasema faslu, ni pambanuzi fi zakati dhahabi wal fidda, katika zaka ya dhahabu na fidda. Wa nisabu dhahabi, na kiwango cha dhahabu 20 mithqalan tahdidan, mithqali 20 tena tahdidan, ziwe zimetimia mithqali 20. Lao limepimwa hizi mithqali, hii dhahabu imepimwa kwenye mizani hapa, imepatikana mithqali 20. Ikapimwa ndani ya mizani nyingine ikapatikana mithqali haijatimia 20, 19 na kitu hivi, si wajibu kutoa zaka. Sharti ipatikane tahdidan, kwa yaqinan. Kitia na mezani mithqali 20, kitia kule 20, kitia kule 20, ikija kuonyesha pale meza nyingine imepungua kidogo hivi, atambua si wajibu kutoa zaka, kama tutakavyosikia ndani ya hashia ya Sheikh Ibrahim Bajuri rahmatullah alayhi. Sawa? Naam. Wa nisabu dhahabi, na kiwango cha dhahabu 20 mithqala, mithqali 20 tahdidan, maana tahdidan maana sawa sawa, bidabt, maana kwa kizungu tunasema nini? Exactly, sio ndio sawa sawa, maana kipatikana, hakuna kwamba kimepungua sijui nyuzi moja sijui iwe sawa sawa. Biwazni Makka, kwa wizani wa Makka, kwa sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, nasema nini hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu anasema almikiyalu mikiyalu almadina, vipimo kama pishi kibaba, vipimo vinatumika Madina ndio viko bidhabti, viko sawa sawa. Walwaznu wazni Makka, na walwaznu waznu Makka, almikiyalu mikiyalu almadina, walwaznu waznu Makka. Vipimo vinazingatiwa vipimo vya Madina, mezani zinazingatiwa mizani za Makka. Kwa hivyo ndio maana pakasema nini? Biwazni Makka, kwa wizani wa Makka ya mithqali 20. Walmithqalu, anaeleza mithqali ya mithqali kitu gani? Mithqali moja dirhamun wa thalathatu asba'i dirham. Mithqali moja sawa sawa na dirham moja na thalathatu asba'i dirham. Hii dirham hii ukiigawa pa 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 mafungu saba, sawa. Hii dirham hii ukiipiga mafungu saba kama lile bao la darsi lile, umefahamu eh? Darsi ile sio inaitwa ile ule mchezo sio sawa, wa mishahara kurushiwa. Haya, si imekatwa hivi katikati pale ndo kwenye alama pale. Sasa thalathatu asba, saba basi tatu, dirham moja na hizi thalathatu asba ndio sasa na mithqali moja. Dirham moja na thalathatu asba ya dirham, dirham moja ikatwe thalathatu asba, yani fungu saba zitolewe tatu katika ile dirham moja, iunganishwe na ile dirham moja, ndio sawa sawa na mithqali moja. Bado tutakuja kueleza alafu. Wafihi, na ndani hiyo hii, ndani hii mithqali 20, ai nisabu dhahabi, katika kiwango cha dhahabu, rubuul ushuri, itatolewa robo ya fungu la 10. Mithqali 20 ukipiga kwa 10 inakuja mithqali 2 2 2 2 2 2 mpaka 10. 10 mara 2 20, sawa? Haya, sasa ile fungu moja katika zile 10 unapata mithqali 2. Mithqali 2 ndio inatakiwa itolewe robo. Ile mithqali 2 ndio fungu la 10, ndio al-ushr, sawa? Ile ushri ile inatakiwa itolewe robo, ndio hiyo inasema robo la ushri, robo ya fungu la 10. Na robo la fungu la 10 ni ushri. Nini ushri? Ni 2. Robo yake ni nusu ya mithqal, sawa?
Mithqali mbili zile robo yake ni nusu mithqali. Tuko pamoja jamani? Wa huwa nisfu mithqali, nayo nusu mithqali. Wa fi ma zada, na kilichozidi ala 20 mithqal, juu ya mithqali 20 bihisabi, itafanywa kwa hesabu yake. Wa in qalla zaid, hata kama ni kichache kilichozidi. Haya, hapa anasema kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi amesema aliposema 20 mithqalan ay dinaran, dinari. Hii mithqal maana yake ni dinari, pesa ya dhahabu. Zamani ilikuwa ni dinari, ni pesa ya dhahabu ile. Ndio kauli sallallahu alaihi wasallam, kwa neno lake Mtume sallam, laysa fi aqalli min 20 dinaran shay'un, hapakuwa chini ya kiwango cha dinari 20 kutolewa zaka. Haina zaka maadamu haijatimia dinari 20 kamili sawa sawa, haitolewi zaka hiyo. Au fi 20 nisfu dinari, au katika 20 nusu ya dinari. Yani hakuna kutolewa zaka chini ya kiwango.
Wafi 20
Nasoma ndani ya hashia. Naam,
andika wafi 20.
wafi
20.
20 sio hakuna au au kumeandikwa au wafi 20 nisfu dinar. Naam, wafi 20 nisfu dinar, sawa sawa. Hii au hii imekuja kimakosa, hii hamza hii itoe. Wafi 20 nisfu dinari ndio sawa. Wafi naam, nisfu dinari ndio ile nisfu mithqali ile, sawa. Haya, tahdidan anasema falau naqasa walau yasiran, lao ilipungua japo kidogo, fala zakata, hakuna zakata. Pia mfano wala budda an yakuna yaqina, hapana budi ile wizani ipatikane yaqini sawa sawa kipimo. Falau tamma fi mizanin, lao imetiwa ndani ya mizani moja ikiwa imetimia, wa naqasa fi akhari, ikapungua kwenye mizani nyingine, fala zakata. Kwa sababu gani? Lishaki fi nisabi, hakuna shaka kwa sababu kwa kumepatikana shaka ndani ya kiwango. Sawa eh? Kwa hivyo hapatakiwi shaka, ni ibada hii. Fahamu eh? Ni ibada, ibada haitakiwi kufanywa na shaka. Naam. Kwa ufupi, kiwango cha dhahabu ni gramu 85. Gramu 85. Huko umeandika tuadilu 80 graman takriban. Huyu kaandika hivyo. Ili mimi alipoandika watu kwa ni gramu 85. Nakumbuka kuna pahala pia andika wa yuqaddaru dinaru bi arba'i gharamati min adh-dhahab. Unaona? Kuna sehemu ya 3 na 3. Kamjiza dinar. Dinar inakadiriwa kama ni gramu 4. Dinari moja sasa na gramu 4. Dinari moja sasa na gramu 4. Kwa hivyo dinari 20 mara 4 80 ndio ilokadiriwa, ambayo walitaja hapo kwenye kitabu, kwenye taarikhi hapo katika 80 gramu. Gramu moja nini?
Dinari moja sawa na gramu 4. Mtu akiandike vitu hivyo, mtu ukaa unajiuliza kiwango cha dhahabu kiasi gani? Ni gramu kwanza. Sasa kama mtu ana dhahabu imetimia gramu 80 imezungukiwa na mwaka, atatakiwa atoe zaka, na zaka yake robo na ushuri. 80 kigawa kwa 10 unapata ngapi? 4. Sawa? 4 unapata ngapi?
Nane. Nane. 80 gawanya 10.
Sasa hizi mbona sauti sizisikii bwana? 80 ikigaiwa kwa 10 patikana 8.
Nane.
Sasa 8 ndio ushuri ile, sio? 8 ile ndio ushuri. Ushuri ile inataka utolee robo.
Mbili.
Robo ni ngapi itakuwa? Ni 2. Sawa eh? Katika 80 ni 2 ndio zaka yake. Robo na ushuri. Tuko pamoja? Tuko pamoja eh? Haya. Hiyo ni katika dhahabu. Tayib. Alafu akasema tayib. Wain qala zaid na wa nisabu alwariqi, na kiwango cha fedha. Wa nisabu alwariqi, na kiwango cha fedha. Kiwango cha fedha tunasoma kwenye matni. Mi'ata dirham, ni dirhamu 200. Tuadilu 560 graman. Mfano gramu 560. Gramu 560 sasa wana dirhamu 200. Gramu 560 za fedha. Sasa wafihi, na katika hizo dirhamu 200 rubu'ul ushri, atatoa mtu robo ya fungu la 10. 200 ukigawa kwa 10 unapata ngapi? 20, au sio? Naam, 20.
Naam.
20 robo yake ngapi? 5. Ndio zaka ya dirhamu 200. Utatoa dirham 5 ndio zaka yake. Sawa? Wa fihi rubu al-ushri, na katika hiyo 200 kuna kutolewa rubu al-ushri. Wa huwa khamsatu darahima, wa huwa khamsatu darahima, nazo ni dirham 5. Wa fi ma zada bihisabi, kitakachozidi itafanywa hesabu yake. Ana dirham 250 atazigawa kwa 10, atazitolea zaka, atatoa robo yake alafu katika ile fungu la 10 eh. Wala yajibu fil huliyi almubahi zakatun, wala si wajibu katika vipambo vilivyokuwa vya halali kutolewa zaka. Mtu ana mkewe, ana banati zake, ana mamake, wanavaa vyombo vya dhahabu, ana dhahabu, vidani, bangili, pete, herini, vile anapovaa wenyewe wanawake desturi katika mji bila njia ya israfu, basi atoe zaka. Lakini katika dhehebu la Imam Abu Hanifa ni wajibu atoe zaka. Kwetu sisi hatutolee zaka. Tupo? Wala yajibu, wala si wajibu fil huliyi, katika vipambo almubah, kwa mubah, zakatu, si wajibu kutoa zaka. Naam, wa nisabu alwariqi, na kiwango cha fedha, bikasri rai. Unaweza kusema wariqu, unaweza kusema wiriqu, unaweza kusema wuriqu na wariqu bitathlisi alwaw. Kuna lugha tano na kuna alwarqu. Haya, wa huwa alfidda, nayo ni fedha. Mi'ata dirham, dirham 200 ndio kiwango chake. Wa fi, na ndani ya kiwango cha dirham 200 rubu'ul ushuri, itatolewa robo ya fungu la 10. Wa huwa khamsatu darahima, nazo ni dirham 5. Wa fi ma zada, na kilichozidi, ala almi'ataini, juu ya ile dirham 200, bihisabi, itafanywa hesabu yake. Ana dirham 205, tano zitolewe zaka zile, zitatolewa. Atazigawa zote zile 205 agawe mara 10, atapata ushur moja ile atatoa robo yake. Sawa eh? Naam.
Wa in qalla zaidu, hata kikawa kichache kilichozidi lazima kitolewe zaka. Wala shay'a fil maghshushi min dhahabin au fidda, wala kuna kutolewa zaka katika dhahabu iliyokuwa imechanganyishwa na kitu kingine au fidda imechanganyishwa na kitu kingine. Mfahamu eh? Hamna kutolewa zaka hata yablugha khalisuhu nisaban, mpaka ile safi yake katika ile ipatikane imetimia kiwango. Imechanganywa dhahabu na kopa na hii shaba au fedha na shaba au na kareti, pimwa ikija imepimwa zaidi kiwango imetimia, lakini ikapambanuliwa dhahabu mbali na ile shaba mbali, dhahabu haitimii, basi ndio haijatimia kiwango hicho. Na Sheikh anasema wala shay'a fil maghshushi, hakuna kitu kutolewa zaka katika kitu kilichochanganywa, min dhahabin au fiddatin, kutokana na dhahabu imechanganywa kitu kingine au fedha na kitu kingine, hata yablugha khalisuhu nisaban, mpaka kile kilichokuwa safi yake, ima ni dhahabu au fedha, safi yake yani dhahabu peke yake au fedha peke yake imetimia kiwango, pale ndo atoe. Sawa. Wala yajibu, wala si wajibu fi lhuliyi almubahi, katika vipambo vilivyokuwa mubaha, zakatun, kutolewa zaka. Naam. Naam. Sasa katika hii maghshush tumefahamu kwamba inaweza kupatikana ndani ile changanywa fedha na nini, lakini lau kama inajulikana maghshushi hii dhahabu kipimo chake ilikuwa kiwango kadhaa, imetimia kiwango kwenye gramu zile tunasema 80, au sio? Kama fedha imetimia kwenye gramu 550, fedha imezidi, sasa imechanganywa na shaba, shaba ina gramu kadhaa, lakini fedha imetimia kiwango zaidi, hii dhahabu imetimia, basi kile kilichozidi kilikuwa safi kile ndio kitolewe. Maana yani ile dhahabu pekee yake safi, sawa, ile fedha ile shaba itolewe. Ikiwa imefanya makhshushi, imechanganywa fedha na shaba au dhahabu na shaba, lakini tokea mwanzo kumbe ile dhahabu haijatimia kiwango, na hii fedha tokea mwanzo kumbe ilipochanganywa shaba haikutimia kiwango, atatoa zaka, sababu haijatimia kiwango. Ndio makusudio yenyewe, sawa? Haya, naam. Na maneno mengi ndani ya hashia. Wala yajibu fi lhuliyi almubahi zakatu liannahu muaddun liistimali mubah, kwa sababu imeandaliwa kwa ajili ya kutumia mambo yalikuwa mubaha, kwa hivyo si wajibu kutolewa zaka. Naam, anasema ndio, in warithahu, akirithi, walam ya'lam bihi hatta madha alhawl, akaa hakujua mpaka kwa umepita mwaka, wajabat zakatu. Wewe vyombo vya kurithi, vipambo vile, mrithi babako alikuwa na adhabu zake au mkeo, nataka nife mwanzo mimi, unafahamu eh? Amekufa, umekaa nawe hujairithi, umekaa nawe, umezungukwa na mwaka, lazima itolewe zaka. Fahamu eh? Lazima itolewe. Kama mkachelewa chelewa kurithi kazungukwa na mwaka, basi mjue zaka ipo itolewe. Kisha tena ndio katika yale mambo yataalaku bitarika, kuna mambo kama tena ile tarika ya maiti, Chochote maiti kwa ina zaka, lazima tulie zaka ndio arithi. Kama kuna rehani, kama kuna madeni, kama hakwenda hija, umefahamu eh? Mambo matano kama tano ya tarika. Haya, kwa hivyo akirithi akaa hakujua mpaka imezungukwa na mwaka, ndio akaja akajua hii imezungukwa na mwaka hii, itabidi atoe zaka. Haya, wama almuharramu, ama ile ambayo imekaa matumizi yake kwa ajili ya haramu, sio matumizi ya muharram, kasiwari, kama vikuku, wa khalkhali, na vikengele vya miguuni vile, khalkhali vile unavaa miguuni, atambia kichi kichi kichi. Hey, mabaniani ndio wanafanya hivi eh, sijui Waarabu wanafanya hivi na kwetu siku hizi kuna maajabu mengi siku hizi hey. Hivyo ama almuharamu kasiwari wa khalkhal, siwari ni vikuku vinatuomo juu tena mtatueleza zaidi. Kasiwari bidhammi sini, lakini hapa kaandika kwa kasri. Hapa anasema kasuwari bidhammi sini wa qulu wa khalkhali bidhammi alkha, khulkhali dhammi ya kwanza, kha ya mwanzo ina dhamma. Wa qulu lirajulin, manake hii matumizi haramu haya akavaa nani? Lirajuli, mwanamume. Mwanamume vipi anavaa vitu vya si mwanamume tena eh? Mwanamume avaa vikuku, avaa ndevu khalkhali khulkhali, takuwa si mwenzetu. Unacheka, si mwenzetu bwana. Waqalu lirajulin haya mutakhidhina lirajul, mutakhidhaini lirajul, vitu vilivyo siwari na kufanya kwa ajili ya wanaume. Bi yaksidahu bilittikhadhi, falau ittakhadha ar-rajulu siwaran mathalan bila qasdin la lilubsin wala lighairi au biqasdi ijarati liman lahu lubs bila karaha fala zakata fihi lintifai alqasdi almuharram wal makruhi. Mwanamme alichukua hizi siwari na khulkhali alizifanya hizi akazitengeneza lakini sio kwa lengo la kuvaa wala lengo lolote lile, au kachukua hizi katengeneza bikasdi ijarati, kwamba kusudia kutaka kukodisha, fahamu kukodisha, liman lahu lubsu, kwa yule ambaye ana uwezo, ana haki ya kuvaa zile, sheria inamruhusu, bila karaha, bila karaha, fala zakata fihi, hakuna zaka kwake huyu bwana. Kwa sababu gani? Lintifai alqasdi almuharrami walmakruhi, kwa sababu ya kukanyika kupingika, hakuna makusudi yalikuwa haramu ndani yake, wala la makruhu la karaha. Naam. Lirajulin wa khuntha, na khuntha, khuntha ambaye mwenye alokuwa na njia mbili ya kiume na kike, aka hajabanika hajajulikana bado kwamba ni mwanamume au mwanamke, pia hawezi kuvaa vitu kama hivyo. Hao ikiwa wanavyo vitu kama hivyo, fatajibu zakatu fihi, itabidi ni wajibu kutoa zaka watu hao, itabidi watoe zaka. Tayib, na hapa ndani anasema fatajibu zakatu fi, katika hiyo iliyochukuliwa kwa ajili ya matumizi ya wanaume au khuntha huyo. Wa haithu awjabna zakata, ndani ya hasha, na kwa namna ambayo ikiwa tumewajibisha kutolea zaka fil huliyi, katika hivi vyombo hivi vya vipambo hivi, wakhtulifa, na kumeingia ikhtilafu, waznuhu wa qimatuhu, wezani wake na kima chake, falibratu biqimatihi, falibratu mazingatio, biqimati, kima chake, kima hii kiasi gani, pale ndio itazingatiwa, la biwazni, sio wazni wake fakat, bikhilafi almuharram liaini, Kinyume ile ambayo mwanzo wenyewe ni muharram, yani kal awani, kama vyombo. Kuna vyombo hivi ni nini? Hulii, vipambo. Mawani kama katengenezwa sahani, birika yale, vijiko, vikombe, vibakuli. Hivyo toka mwanzo haramu kutumia vitu kama hivi. Sawa, aini yake ni haramu. Vipi unatumia kikombe cha kahawa cha dhahabu au cha fedha au kijiko cha kukorogea sukari cha dhahabu cha fedha? Haiwezekani. Hii toka mwanzo aini yake ni haramu. Tuko sasa, hii itakuwa vipi? Kana wani falibratu biwazni, hii itapimwa mizani yake, mizani la biqima, sio kima yake. Sasa napiga mfano, falau kana lahu huliyun, lao alikuwa jamaa na kipambo, waznuhu mi'ata dirham, wizani wake dirhamu 200, wa qimatu 300, na kima chake ikitaka kuuzwa inakwenda mpaka dirham 300. Kima wezani dirham 200, kima chake mpaka dirham 300. Tupo itubirati qimatuhu, itazingatiwa kima chake. Sawa, kima fayukhraju, itatolewa imma rubu ushrihi, fayakhruju, atatoa imma rubu ushrihi mashaan wayabi'uhu sa'i kadhalika wayufariqu thamanahu ala almustahiqin fayakhruju bi imma rubu ushri, atatoa rubu ya fungu la 10 mashaan, wayabi'uhu sa'i, atauza huyu mwenye kwenda kuichukua hii dhahabu kadhalika hivyo hivyo, wayufariqu thamanahu ala almustahiqin. Hapa kidogo japafahamu, kuna maneno sifahamu na yawache sababu sijayapitia kwenye hashi. Kwa ufupi, inatosha vifungu viwili hivi. Tumejua kiwango cha dhahabu kinachotakiwa kutolewa zaka, nikasema mithqali 20, na mithqali 20 sawa sawa na gramu 80, na fedha kasema ni dirhamu 200, dirhamu 200 sawa sawa na ile mithqali 20 ndio dinari zile 20, ni fedha dhahabu. Na hii fedha ni dirham 200, dirham 200 sawa sawa na gramu 550. Sasa wewe hizi pesa ulizokuwa nazo hizi ndio zenye maneno hizi zinakusudiwa kama ndio wewe una fedha huko ndani huko kwa wenyewe walioweka dhahabu na fedha, una milioni, utakwenda kuuliza bwana, gramu 86, 550 za fedha kiasi gani? Gramu 550 za fedha kwa masonara sasa hivi kiasi gani? Akamwambia sasa hivi sasa kama milioni 1. Basi ujue hiyo milioni 1 ikawa imekuzungukia na mwaka, inatakiwa kutolewa zaka. Sio tuko pamoja? Inatakiwa kama hivyo. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.